What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, sasa ile nyumba yetu ya gharama nafuu nao ndo tumemaliza kupiga koplo kwa upande huu wa nyuma, na kwa sasa tunafanya finishing kabisa kwa huku nyuma kwa kuchora hii mistari ambayo ndiyo decoration yenyewe ya hii nyumba. Ni nyumba ambayo haitopigwa plaster, ni nyumba ambayo finishing yake inatengenezewa marembo kama hivyo mnavyoona. Haitopigwa plaster kwa nje, plaster inapigwa ndani na ndani tushamaliza zoezi zima la plaster. So now tumemaliza koplo kwa upande huu wa nyuma, tunachora hii mistari kwa ajili ya marembo. Nadhani mshaanza kuiona view yake itakavyokuwa hii nyumba hii. Kwa upande huu tunaona mistari kwa pale, tunaona kwa chini ishaanza kuleta maana kidogo. So tunaendelea na hii mistari, ndio kazi kubwa ya hii nyumba. Yaani hii nyumba ukikosea kwenye kunyoosha ile mistari, basi ndio umekosea nyumba nzima. So tunakuwa makini sana kwenye zoezi zima la uchoraji wa hii mistari kwa sababu ndio imebeba nyumba yenyewe. Yaani ndio decoration yenyewe ya hii nyumba pamoja na hizo kopo. Nadhani umeona koplo ilivyonyooka. Kopo ni nzuri, inavutia na inapendeza. Ni nyumba ambayo tumeanza nayo tangu msingi. Wenye kutufuatilia kwenye peji zetu za YouTube pamoja na Instagram watakuwa wanaona. Kama umechelewa basi unaweza ukapekua pekua chini huko ukakutana na hii nyumba tangu ikiwa inaanza na mpaka hapa tulipofikia. Na ukihitaji budget ya hii nyumba nifuate DM nikupe budget nzima, au nifuate kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Decoration Master Sembe, nitakupa budget ya hii nyumba yote. So kwa sasa tuna malizia, ndo tumelianza naweza kusema zoezi la uchoraji, na mistari huwa inachorwa kwa staili hii. Hii ni cement kali. Sasa ngoja tuwaonyeshe namna gani mistari ambavyo inachorwa. Nadhani umeona ni nyumba ambayo haipigwi plasta nje. Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Hichi ni kitu ambacho cha tofauti. Ukiangalia kibongobongo kwa nyumba kama hizi ni chache sana, na zinaokoa sana gharama nyingine ambazo na imani hapa sasa hivi ungenunua mifuko ya simenti mingi, mchanga na nini kwa ajili ya plaster skimming, lakini hii ukijenga nyumba ya staili hii maana yake umeokoa hizo gharama zote. Ishu kubwa ni fundi kuweza kunyoosha hii mistari tu basi. Na sisi kama ilivyo kawaida yetu Decoration Master Sembe au Mr House Decoration huwa hatufanyagi makosa kwenye sekta ya marembo. So ndio maana tunatoa ushauri ufanye kazi na Mr House Decoration ili haweze kukuwekea kitu kizuri na bora na cha kudumu nyumbani kwako, lakini pia kiwe na muonekano wa tofauti. Tunajaribu kuwa tofauti kidogo na watu wengine ili kutengeneza utofauti na soko letu liweze kukua kwa haraka na kwa ubora, kwa sababu ukiwa wa tofauti kidogo basi hata kazi zako pia zitakuwa ni tofauti na mafundi wengine. So tunajaribu kuwa ma creativity kwa kudesign vitu mbalimbali. Hii ni nyumba ambayo tumeidesign wenyewe, tukasema tunaweza tukafanya nyumba ambayo ile ratio yake ya simenti iwe na mistari kama hii. So tunapambania kombe, lakini ndugu mdau usiache kusubscribe kwenye channel yangu ambayo ni Decoration Master Sembe, lakini pia ni follow kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo ni Mr unaweka underscore house decoration ili uweze kujionea video mbalimbali. Lakini pia tunapatikana kwa simu namba 0659877756 kwa mahitaji ya kufanyiwa mabalaa kama haya. Hii ni nyumba ya gharama ndogo, hebu itazame, lakini ni nyumba ambayo inajitosheleza. Humo ndani kuna room mbili, room moja master, room moja ni kinatumia choo ya public, lakini kuna sebule, kuna kijiko, kuna kidining. Umeona bwana, kuna kibaraza kwa kule mbele. So ni nyumba ambayo imekamilika na bajeti yake ni ndogo mno. Yaani nikikueleza bajeti ya hii nyumba unaweza ukashangaa. Lakini haya yote yanapatikana kwa Mr House Decoration, sio kwa mtu mwingine yoyote. Sasa usiogope mdau wangu, usiogope kujenga ukaona ni gharama kubwa.
Unaweza ukapata kijumba chako kama hichi temporary, afu ukaishi humo ukajipanga kwa nyumba nyingine kubwa. So usiache kusubscribe pindi utakapokuwa umemaliza kutazama video hii, maana ndo kitu ambacho ili uweze kujionea hii nyumba tuko nayo mpaka hatua ya mwisho, mpaka kwenye swala zima la furniture humu ndani tutahusika, rangi na nini na kila kitu. So ili uweze kujionea video hii kwa muda sahihi, subscribe ndugu yangu. Hapo kuna alama nyekundu, subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kujionea mambo mbalimbali. Masanuka Mdau yapo huko kwenye YouTube yangu ili uwe wa kwanza kuzipata hizi video zangu. Okay, thanks you. Tupigie kwa simu namba 0659877756. Instagram ni Mr. Uneka_house decoration. What's up?